Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, it's another beautiful day, another beautiful time, ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa kwenye chemba nambari moja kabisa kwa habari zote za burudani, michezo, bila kusahau gossips. Hapa ndo mahala pake. Kwenye mic, I mean MIC, nimesimama mtu mzima mwenyewe leo hii, Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young auji kabisa na COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Kwa wale wataalamu wa mambo, hope wanafahamu issue ambayo imetokea siku ya jana pamoja na leo. Ni issue ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Right now hawa watu kama wana vita ya majimaji. Kwa wale wahenga wenzangu hope watakuwa wanaikumbuka ile vita ya majimaji, vita baina ya Wajerumani pamoja na Waswahili. Wajerumani wana bunduki, then Waswahili wenyewe wakaambiwa kwamba hiyo risasi ikitoka kwenye bunduki yake, ukitamka tu maji basi risasi inayeyuka. Kilichofuata hapo kamuulize Kinjekitile Ngwale. Ebane, so right now Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady hawa wawili wameingia kwenye vita, na vita hiyo kama alivyotangulia kuambia hapo awali kwamba mimi naifananisha na vita ya majimaji. Hii ni kufuatia kauli ambayo alisema Diamond Platnumz siku ya juzi wakati akifanya interview kwenye media yake ya Wasafi FM kwenye kipindi cha Block 89. Naweza kusema ile ilikuwa ni interview ya mwaka cause ilikuwa inafuatiliwa na watu wengi sana hapa barani Afrika, kuanzia South Africa, sijui Oman mpaka Nigeria. Kuna watu ambao wanafuatilia hii habari and mpaka muda huu ambao unakupa taarifa hii, nikujuze tu kwamba habari ile ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady pamoja na Peter yule wa PSquare ndio habari ambayo ina trend sana right now kule nchini Nigeria. Unajua Peter ni jamaa mmoja mpole sana and ameoa, ana mke wake. So baada ya Diamond Platnumz kumtaja Peter kwamba alikuwa anachepuka na Zari the Boss Lady, du watu wamekuwa shocked kidogo sasa uko nchini Nigeria, akoze walikuwa wamdhani kabisa kama mtu kama Peter anaweza kufanya kitendo kama hicho, tena kwa rafiki yake Diamond Platnumz. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Lakini aliyedhalilika zaidi ni Zari the Boss Lady. Unajua siku zote mwanamke anapokuwa anachepuka chepuka sana anaitwa malaya, lakini sisi wanaume ukichepuka leo uko na Wema Isaac Sepetu, kesho uko na Chioma kesho kutwa maybe uko na Huda the Boss Chick, kesho kutwa yake pia una date na msichana mwingine. Wewe tunakuita jembe, kwamba wewe mwanaume wa shoka unafanya kazi lijali, wengine wanaita hivyo, ila mwanamke unaonekana malaya. That's why Zari the Boss Lady alicrush hayo maneno ya Diamond Platnumz na kusema kwamba anaongea uongo mtupu. Lakini kiukweli Diamond Platnumz alimwaibisha sana Zari the Boss Lady cause aliweka kila kitu hadharani kuhusiana pia na ile nyumba ya kule South Africa, kwamba ameamua tu kumwachia Zari aishi. Na Zari amekuwa mtu ambaye ana show off nyingi sana. Leo hii yuko na Range, kesho kutwa yupo na magari mengine ya kifahari kadha wa kadha. Sasa watu wanajiuliza, jamani, una magari yote hayo, je, kwa nini usijenge nyumba yako au usiwe na nyumba yako then ukamia kwako uachane na ile nyumba ya Diamond Platnumz? So watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana bila kupata majibu, lakini Zari mwenyewe amedai kwamba ana nyumba nne pale nchini Afrika Kusini, lakini ameamua tu kuishi kwa Diamond Platnumz ili alee watoto wake, I mean Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. So Diamond alijua kumdhalilisha Zari the Boss Lady. Ukijaribu kukivaa kiatu cha Zari right now kwenye yale ambayo yuko nayo, nisikudanganye, kitakubana, utalia, utaumia kupita maelezo. Mwache tu sasa hivi avae kiatu chake, kinambana hivyo hivyo, anapambana nacho, lakini end of the day haya mateso yataisha, then ataendelea na maisha yake na maisha mengine ataendelea. Sasa as I told you before kwamba kule nchini Nigeria watu wengi sana wameanza kumtupia lawama Diamond Platnumz, na hiyo habari ndo habari ambayo ina trend sana nchini Nigeria right now. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba Peter walikuwa wamdhani kabisa kama anaweza kumchiti mke wake, then akaenda kwa Kuna page moja huko IG kutoka huko nchini Nigeria, ni page kubwa sana ya udaku, ni page kubwa sana ya gossip, inaitwa Gossip Mill Niger. Ni page kubwa sana ya Instagram huko nchini Nigeria na iko verified, so watu wengi sana wamekuwa wakitoa umbea wote wa nchini humo kutoka kwenye peji hiyo. Sasa peji hiyo iliweza kumposti Diamond Platnumz akiongea yale maneno yake kwa kudai kwamba Zari alikuwa akichepuka na Peter wa PSquare, na aliandika hivi, mwenye peji hiyo aliandika hivi: Tanzanian singer Diamond Platnumz attempt to destroy Peter PSquare marriage after alleging that Peter destroyed his own marriage by sleeping with his wife Zari, but Zari has fired back, calling Diamond a pathological liar who once denied his own blood. So anamaanisha kwamba mwanamuziki kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz amejaribu au anajaribu kuvunja ndoa ya Peter PSquare baada ya kutoa hayo maneno kwamba aliwahi kuchepuka na Zari hii ni baada ya Peter kuvunja ndoa yake ya mara ya kwanza. Amekosea hapa, Zari alikuwa hajaolewa na Diamond Platnumz, so hapa angeandika kwamba hii ni baada ya Peter kuwahi kuvunja mahusiano yake na Zari the Boss Lady. Lakini Zari amemuita Diamond Platnumz kwamba ni muongo cause alishawahi kukataa damu yake. Kumbuka kipindi kile cha Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz aliwahi kukana kwamba yule Dylan sio mtoto wake, lakini end of the day mambo baada ya kuwekwa bayana ikambidi tu akubali. Sasa nikajaribu kusoma baadhi ya comments za wa Nigeria kuhusu hiyo taarifa ya Diamond Platnumz kujaribu kuvunja ndoa ya Peter wa PSquare ili nione namna gani wa Nigeria wamereact baada ya kusikia maneno hayo. So interview kutoka Afrika Mashariki mpaka nchini Nigeria. Tuanze na huyu anaitwa I am Real Bere. I don't know ni jina la Kinigeria au la. Yeye alisema there is atom of truth in every rumor, kwamba kuna chembe chembe ya ukweli kwenye kila uvumi. So huenda ikawa kweli. Huyu anaitwa nani? Hadress akasema see his lips like winter desert. Huyu anaitwa Gunplay akasema if Peter can deny Jesus, who are you? I say ni tabu tena tabu kweli kweli, kwamba kama Peter anaweza kumkana Yesu, wewe ni nani? Akaweka emoji za kucheka jamani. Huyu anaitwa Jolene alisema Diamond has blocked me all. That means I read my comment on his page and he saw the part I said your mouth big like yam. Oh my God, huyu amemtukana, amemtukana, hilo tusi ni kubwa tena kubwa kweli kweli. So ni tabu tena tabu kweli kweli. Huyu anaitwa Hiyo Gaiki akasema personal trainer Peter since when? So huyu aliuliza tu. Mwingine anaitwa Naomi alisema please someone should help me with 2K to buy foodstuff for my son. Kwamba jamani, mtu mmoja nisaidie shilingi 2000 niende nikanunue chakula kwa ajili ya mtoto wangu. So huyu ameenda Insta kuomba msaada. I don't know kama watu walimsaidia au la. Ebane, huyu anaitwa I am Jorin alikuja tena kwa mara nyingine akasema see the big mouth like yam. Alimtukana tena kwamba angalia mdomo wake kama kiazi. Hope yam ni kiazi sio? Bikeni akasema better style. Huyu anaitwa Chumi TZ akasema where were you those days, kwamba ulikuwa wapi siku zote hizo, then unakuja kusema hii leo. Huyu anaitwa Ifunanya Dimobi akasema I am waiting for Peter to talk, kwamba nasubiria kauli ya Peter aongelee hii issue. Natasha yeye akasema, not Natasha kumradhi, anaitwa Natashel alisema too many secret we can never know what's real the truth, kwamba kuna siri nyingi sana hatuwezi kujua ukweli ni upi. Mwingine nani jamani? Hiyo ndio ilikuwa comment ya mwisho kwa siku ya leo. Kwa wale wenzangu ambao mnakaa huko nchini Nigeria ambao comment zenu sijazisoma mtanisamee, lakini kiukweli wa Nigeria wamereact namna hiyo kwa Diamond Platnumz. That's why wengine kama ulivyoona wamefikia hatua mpaka wanamtukana nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa Afrika Mashariki. So baada ya kutrend nchini Namibia, baada ya kutoa ile ngoma yake ya The One, right now ana 10 mpaka nchini Nigeria. Hehe.
Diamond Platnumz, saluti kwako bro. Una lipi la kusema juu ya haya ambayo yanaendelea? Niachie maoni yako hapo chini, inamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Unahisi alichokifanya nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ni sawa au kazingua? Niachie maoni yako. Pia Zari the Boss Lady ya kumwacha Diamond salama baada ya Diamond kuongea hayo maneno yake, pia naye alipost video clip akiongea au akitema cheche zake kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Takuacha ukizitazama. Langu jina au kwenye MIC, I mean Mike, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe, Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Did I say last? No, that was last but not least. About the kids coming to Tanzania, I'm going to address this through media, social media again, just like you're doing. They couldn't come to Tanzania because you last saw your kids in October. You last spoke to them in October. You're not emotionally, physically, financially involved in these kids' lives. You did not expect me to just throw my kids on the flights and go. That's why my lawyer asked your lawyer to have a parental plan in place where you are involved in these kids' life. So if you ever needed them to come to Tanzania, it would be easy. You last saw these kids in October. All of a sudden you think I'm going to throw them on a flight? No, it doesn't work like that. It doesn't. So get your act together, grow some balls, and get some shit done, okay? So, yes, to wrap this up, out of respect, I will suggest for the kids that we had together, you just stay in your lane, keep doing you, we doing us. We clearly doing us and we're doing good. So please just don't. It is not my place. I never wanted to address the issues besides saying, here's a black rose, it's over, and that is it. But everybody, the whole nation and the continent saw exactly what you did. And now you want to justify your wrongs by claiming I had an affair. If I really had an affair as well, I was with you. I sacrificed the two kids that I had with you, that they would die if I really ever cheated on you. So I'm going to leave it here and I say, yeah, we good, and please keep doing you. All right. All right, let's get a few things straight. I was about to sleep and people started sending me all these voice notes about Nasibu, how he went on his radio tarnishing me, how I had a relationship with PSquare, my personal trainer, and all those things. And I'm just here thinking, if you guys are going to believe a word coming from a man like him, the same guy who denied his own blood, running on radio, doing a tour, asking Julie's mom, mwenye mimba hatoke, sijui nini nini. And if you're going to believe this guy, then, you are all stupid just like him. So naomba tuheshimiane, stay where you are. I am where I am. We're doing okay without you and the kids. Naomba tuheshimiane, please. From my side, yani tumekusahau, you don't exist. You have no contacts with your kids because you decided to. Your ego does not let you. Also, we emotionally don't get any support from you, financial support. So I do not understand where you get the audacity to go on national radio in your own country and start accusing me of having all these affairs that I never did, when you knew the whole time you had a girl sleeping in my bed, our bed, the house that I furnished, and you just went around. Now you are on national radio talking about me. You know what? R.I.P. her soul. My mama raised me better than that. But do not push the buttons, because when I start talking about you, honey, you will hide. You will hide.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?